Katika kesi iliyowasilishwa na chama cha Chadema chini ya muungano wa upinzani Ukawa, muungano huo uliitaka mahakama kubatilisha sheria inayoweka marufuku kwa yeyote kusimama au kukusanyika katika eneo la mita 200 karibu na kituo cha kupigia kura. Hata hivyo, imekuwa ni pigo kwa muungano huo wa upinzani unaoongozwa na mwaniaji urais Edward Ngoyai Lowassa baada ya jopo la majaji watatu wa mahakama kuu waliosikiliza kesi hiyo kuitupilia mbali, wakisema kuwa sheria hiyo itatekelezwa kama inavyotaka katiba. Kwa mujibu wa upinzani, kutekelezwa kwa sheria hiyo kunaipa serikali nafasi ya kuiba kura, kuwafaidi wawaniaji wa udiwani, ubunge na urais wanaowania kwa tiketi ya chama tawala cha CCM. Hata hivyo, rais wa sasa Jakaya Mrisho Kikwete aliunga mkono Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuhimiza umuhimu wa kutekelezwa kwa sheria hiyo, wakisema itasaidia kuhakikisha hakuna fujo zinazotokea karibu na vituo vya kupigia kura.
Ni jukumu la tume kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa, lakini watu wakibakibaki pale inakuwa ni vurugu, na palipo na vurugu watu wanakuwa na wasiwasi.
Huku takriban wapiga kura milioni 23 wakitarajiwa kushiriki uchaguzi huo Jumapili, hali ni tofauti kwa Nasoro Ayubu Mgaya.
Programu ambazo zilikuja kwenye simu tuliingiza, majina yalikuja, ila kwenda kuhakiki kwenye karatasi kwa upande wangu alikuonekana. Nikaambiwa nikaangalia sehemu nyingine ambapo pia vituo vinaendana, pia nililikosa.
Mgaya anahofia huenda akakosa nafasi ya kupiga kura kwa mara ya kwanza licha ya kujiandikisha kama mpiga kura katika kituo cha Bungoni wilayani Ilala. Mgaya ni miongoni mwa wapiga kura ambao wamekosa majina yao katika sajili za wapiga kura licha ya tume ya uchaguzi kuwahakikishia kuwa majina yao yangejumuishwa orodhani kufikia Ijumaa hii.
Kitambulisho changu mimi hiki hapa. Jina langu lilipaswa liwe la pili kutoka hili. Baada ya Nasoro Alfani Asumani lingefuata Nasoro Ayubu Mgaya.
Tume hiyo ya uchaguzi inashikilia kuwa yote yako tayari kwa uchaguzi huo wa Jumapili.
Nakubali kwamba kulikuwa na kasoro ndogo ndogo za pale katika daftari la awali. Kwa hiyo hizo zote ambazo zimejitokeza baadaye tulipohakiki la mwisho kupata final text tumezirekebisha. Kwa hivyo hilo sio swala ambalo kwa upande wa tume ambalo ni la kutufanya tuwe na wasiwasi.
Hapo kesho ikiwa ndio siku ya mwisho ya kampeni, wawaniaji wa urais wanaopigiwa upatu kushinda John Magufuli wa CCM na Edward Lowassa wa muungano wa Ukawa wanatarajiwa kuandaa mihadhara yao katika mikoa yenye wapiga kura wengi zaidi ya Mwanza na Dar es Salaam tawalia.
Tuwaonee huruma, tuwasamehe kwa sababu hawajui wasemalo na watendalo.
Kwamba sisi tutafanya kampeni safi, kampeni ya kistaarabu, kampeni ambayo haina matusi. Lakini wameanza, na wakianza basi ndio hivyo hivyo ndio wanapata.
Nani atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania? Ndilo swali ambalo Watanzania watakuwa wakilijibu watakaposhuka katika uchaguzi katika muda wa saa 24 zijazo, katika uchaguzi ambao umetajwa kuwa wa kihistoria, ikizingatiwa ndio mara ya kwanza kwa upinzani kuungana kukabiliana na chama tawala. Daniel Mule, Dar es Salaam, Tanzania.